When we are sober, we have to handle it in a way that. Okay, kwa majina naitwa Omosh YY, ama Billy Odete. In the other name naitwa Raila Odinga Ambassador. Kulingana na vitu zenye zinafanyika katika hii nchi, mimi nataka kuwaambia sometimes we as Kenyans, we have to be sober because there are some behaviors we are seeing which are not good. So the reason why I'm saying that we have to be sober is one. Tuliona juzi wale Masomalia wali misbehave na flag yetu, na kama Mkenya hatukufurahi, hakuna furaha hapo, walionyesha madharau. Lakini pande ingine, when we are sober, we have to handle it in a way that it is good for all of us as Kenyans. Why am I saying this? Kwa sababu si wa Somalia wote walifanya hivyo, lakini serikali anafaa achukue action kwa wale vijana wawili wenye walifanya ile kitendo. Na let us not forget that some of Somalis are Kenyans. So we cannot combine them. We call all of them. Kuna Wasomalia wenye wanatoka huko na kuna Somalia wenye wako Kenya. So when we are talking about this as Kenyans, we have to handle it in a very sober way. Kama serikali alishachukua hatua kwa wale vijana wenye walifanya hiyo kitendo, mimi sioni ubaya hapo. Na tena Wasomalia pia wamekuja kwa media wakaomba msamaha. Mimi kama Mkenya naona kuomba msamaha kwa wale watu ni mzuri. Wametuonyesha hao hawakuwa na hiyo nini maneno mbaya ya kuunga wale vijana wenye walifanya hiyo kitendo.
Ina kidogo.
Yes.
I hope uliona time yenye Somalia Embassy walikuwa wanaomba msamaha, bendera ya Kenya ilikuwa imewekwa upside down bado.
Okay.
Kwako utaizungumziaje hiyo?
Okay, upside down, bandera ya Kenya ikiwa upside down, hiyo, yeah, there's no issue there. Because labda mwenye alikuwa anafunga hiyo bandera ndiye hakuangalia hiyo kitu vizuri. Hiyo that is not a nini yenye tunaweza discuss. It is something, the fact remain, waliomba msamaha. Na hiyo msamaha ndio kitu mzuri. Wanasema hawajahusisha na hiyo maneno yenye vijana walifanya. Sasa mimi naona kama ambassador waliomba msamaha, hakuna kitu kubwa hapo. There's no big deal because the government also have taken action against those two boys wenye walifanya makosa kama hiyo, ili ionyeshe watu wengine they have to respect any country, not even Kenya. Any country. Ukienda Uganda, ukienda Tanzania, huwezi misbehave na flag yao. You have to respect their flag. Same to Kenya. We have to respect our flag. The other countries should respect our flag. Another thing yenye many people hawajui. People hawajui kama, for example, money, hii pesa ya karatasi hii. Hii ni kitu ingine tena inaweza kufunga wewe mbaya sana. Ikuwe pesa ya Kenya, ikuwe flag ya Kenya. My friend, do not misuse all this. Pesa ya Kenya na flag ya Kenya. Do not misuse these two things. These are the great things in us kama Wakenya. Na tafadhali, vile serikali alishachukua action kwa wale vijana, mimi nasema serikali alifanya vizuri na waonyeshe wale vijana vile nchi inaweza ishi na nchi ingine. Hiyo nasema naongeza points kwa serikali. Haya, kulingana na maneno ya Uhuru Kenyatta na Matiang'i.
Mi kitu yenye naweza sema kwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, we can't trust you. We can't trust you. Because vitu zenye ulifanya kwa serikali yako, up to date we are still feeling them. Kuna yenye ulifanya vizuri, hiyo ni mzuri, hatujakataa. Lakini yenye ulifanya vibaya ndio mingi sana. Na tunaona serikali bado haijaamuka tangu hii serikali ya Ruto achukue uongozi. Juu vitu vibaya vibaya zilikuwa zinaenda kwa hiyo serikali yako. So, Mr. Uhuru Kenyatta, how do you want Kenyans to trust you? Do you want to be the best? You are not even the person to show us who to vote for. Because now we've realized that you've messed our country. Why must we trust you with this, being telling us that Matiang'i is the best? We cannot allow this. Wewe kama former president, wewe najua kazi yako ilishaisha, enda upumzike, ulishafanya vitu zenye ulishafanya. Sisi hatuna shida na hiyo. Tafadhali enda upumzike because ulitumess. Vile ulimess Kenya, Kenya haijamuka. Wacha Kenya iamuke vile ulimess. Hatuna shida na wewe, hata serikali najua hana shida na wewe, lakini wacha serikali iinuke uchumi ya Kenya kwanza, ndio ulete hizo maprojo zako.
Okay, do you think there is anything that can make Uhuru Muigai Kenyatta and William Samoei Ruto work together as they used to?
How can they work together? Uhuru is a former president. Alishamaliza zake. So me, I don't bring my mind to work on that because I know Uhuru Kenyatta is a former president. How can they work together?
Okay, Uhuru can give expert the same way Raila gave expert to William Samoei Ruto.
Okay, on that scenario, Uhuru can't give experts. Not even Uhuru watu wake wako kwa serikali already. Tunaona Kabogo ako hapo, Lee Kinyanjui ako hapo, hao walikuwa watu wa Uhuru. Eh? Because we saw, but kulingana na mimi hii haina shida, au ni Wakenya. Au ni Wakenya. Wakipata kazi wafanye, tunasema ni Wakenya. Same to vile Raila alipatia Mbadi, Ruto alichagua Mbadi na akachukua honorable huyu wa nini wa energy huyu anaitwa nani?
Hiyo Wandayi.
Huyu Wandayi. Alipatia Wakenya kazi. So walikuwa wanatafuta experts yenye wanaweza fanya hizi kazi na walipata Wandayi na wakapata John Mbadi. John Mbadi alijaribu juu hiyo this year hatujaona maandamano, meaning alijaribu kuconvince Wakenya kwa budget yenye alifanya. So on Raila Odinga, whatever I will say and I will still saying, Baba Raila Odinga is always right. Nasikia watu wengine wameanza kusema ati oh, Raila sasa tujui msimamo yako, sijui nini, vitu mingi, maneno mingi. Na mimi kulingana na mimi najua Raila is always right. Because kulingana na sisi we don't know whatever is going on in the government, but Raila mwenyewe anajua. So when Raila says something, me as per me, I will trust him because I'm always trusting him on whatever he's doing. So that is why I'm always telling those who are is against Raila. Raila is always addressing watu wake, followers wake. Wewe kama hutaki kusikia kitu yenye Raila anaongea, tafadhali wachana na Raila na ufuate roho yako. Usijiforce kwa Raila. Sisi kama watu wa Raila tunasikia Raila na kitu yenye anafanya nini, anasema. Asante sana.